السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni furaha kubwa Mwenyezi Mungu kutuwafikia tukaweza kukutana siku ya leo, siku ya Ijumaa, tukiwa tuelekea kumaliza mwezi wa Muharram, tukiwa katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Ijumaa ijayo tutaraji inshallah tumeingia katika Safar, mwezi wa pili wa Kiislamu. Na kuja katika Ijumaa kama hizi ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuitikia mwito wakati kama huu ni kheri kwa Muislamu, lau Muislamu atakuwa yuwajua. Kwa wale ambao huona kuwa wakati wao una thamani zaidi na hawafai kupoteza, kwa mfano watu wa biashara, mtu yuwaona kufunga biashara yake saa kama hizi kwa ajili ya kuja msikitini, aona amepoteza. Watu wa magari, kwa mfano makondakta na madereva, mtu aona wakati huu kusimamisha gari yake aiweke ili aingie msikitini, aona kuwa ni hasara, ni kupoteza wateja. Tumwambia Mwenyezi Mungu amesema, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kuacha biashara kwenu mkaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu ndiyo bora kwenu nyinyi, lau mungelikuwa mnajua. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imesimama juu ya tahara.
Ni dini imesimama juu ya nadhafa, usafi, tena usafi wa nje na usafi wa ndani. Uislamu wamtaka Muislamu awe msafi nje, watu wakikuona wakuone katika sampuli nzuri. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa ni nguo, vaa nguo nzuri, Uislamu wataka. Ikiwa ni nyele, zichane vizuri, Uislamu wataka hivyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku ndevu, ziweke vizuri, ziweke na haiba, mtu akiona aone mashaallah zimewekwa vizuri. Lakini kama ambavyo Uislamu umemtaka Muislamu awe nadhifu nje, vile vile Uislamu umemtaka Muislamu awe nadhifu ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika unadhifu wa nje, tumezungumza hadithi mara kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja ambaye ana uwezo, nafasi, lakini yule bwana amevaa nguo za kuchoka choka, nguo mbaya mbaya, nguo zimekatika katika. Mtume akamuuliza, katika neema za Mwenyezi Mungu ni neema gani amekupa? Yule bwana akamwambia, Mwenyezi Mungu amenipa neema ya mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, wote hao ninao. Mtume akamwambia maneno, akamwambia, inna Allaha ta'ala yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi an yara athara ni'matihi alayhi. Mwenyezi Mungu apenda akikuneemesha aone ile athari ya neema yake kwako. Mwenyezi Mungu amekupa pesa, vaa vizuri. Mwenyezi Mungu yuona raha kwamba nimempa na yuanunua nguo nzuri. Mwenyezi Mungu amekupa, ishi nyumba nzuri. Mwenyezi Mungu amekupa, tembea na gari nzuri. Mwenyezi Mungu amekupa, ishi, ondoka kwetu Bamburi kaishi Nyali. Mwenyezi Mungu amekupa. Yaani Mwenyezi Mungu yuwataka ile athari ya neema akikuneemesha akuone athari ile waneemeka nayo. Sio Mwenyezi Mungu amekupa, lakini ukija ukiswali kwetu tukimwangalia maskini na wewe, huenda maskini amvaa vizuri kuliko wewe. Si katika mipango na si katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa ndugu zangu Uislamu, kama namna Uislamu ulivyopigania nadhafa ya nje, usafi wa nje, tahara ya nje, vile vile Uislamu umepigania sana nadhafa ya ndani, tahara ya ndani, usafi wa ndani. Tunapozungumzia tahara ya ndani, tunazungumza moyo. Tunapozungumzia usafi wa ndani, tunazungumzia moyo. Tunapozungumzia nadhafa ya ndani, tunazungumzia moyo. Namna unavyojiweka ukapiga pasi, nguo ikanyooka, wakati wa kufuliwa ikiwa kanzu ni nyeupe mpaka ukaweka na jiki ili kanzu ile ing'are, basi namna hii hii moyo wako upige pasi unyooke vizuri. Namna hiyo hiyo moyo wako hakikisha umeufua na jiki ili moyo wako ung'are kama namna nguo zako za nje zinavyong'ara. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha, hadithi maarufu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, ziweke ndevu utakavyoziweka, tengeza mavazi yako. Mwenyezi Mungu wewe kama wewe, shakli ya nje Mwenyezi Mungu haitizami. Utizama nini? Yandhuru ila qulubikum wa niyyatikum. Mwenyezi Mungu huangalia nyoyo. Kwa hivyo uswafi wako wa nje, Muislamu ndugu yangu, jitahidi uendane sawa na uswafi wako wa ndani. Na Uislamu umetahadharisha, Uislamu umetahadharisha kwa hadithi mbalimbali, dhahiri yako kuwa nyingine na ndani yako kuwa nyingine. Uislamu umetahadharisha. Na leo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika hizi chache zilizoko mbele yetu, nataka tuzungumzie jambo moja katika mambo ambayo huyapata hizi nyoyo zetu za ndani. Tunataka tuzungumzie alghish.
Udanganyifu. Nini maana ya ghishi? Ghishi ni kukichanganya kizuri na kibaya ukakitoa kwa sura ya kuwa ni kizuri. Mfano wake ndugu zangu wa ghishi, mfano wake ni mfano wa ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia sokoni, Mtume akaona subra. Subra yawezekana Kiswahili tukasema ni mtungi, yawezekana Kiswahili tukasema ni chombo, lakini Mtume aliona subra, chombo ndani yake mwenyewe yuwauza ngano. Ngano ya juu ni nzuri sana, yavutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkono katika ile ngano, akaupeleka mkono mpaka kule chini. Ile ngano ya chini ina maji. Mtume alipotoa mkono wake una maji maji, akamuuliza yule mwenye kuuza, ma hadha ya sahiba at-ta'am, hii nini? Yule mwenye chakula akamwambia Mtume, mwenye ngano akamwambia Mtume, aswabatuhu samau ya Rasulullah, hii ngano ya chini ilipigwa na mvua, kwa hivyo nilijua kwamba haitonunuliwa, ili inunuliwe nikachukua ngano nyingine ambayo haikupatwa na mvua nikaiweka hapa juu. Hili jambo Mtume amelifasiri vipi? Mtume amelifasiri kuwa ni ghish, amelifasiri kwamba ni udanganyifu. Mtume akamwambia ile hadithi maarufu sote tuijua, akamwambia man ghashana falaysa minna, mtu akitufanyia ghishi sisi Waislamu, si katika sisi Waislamu. Atafute dini, atafute madhahabi, atafute mila atakaokwenda. Kisha Mtume akamwambia afala ja'altahu fawqa at-ta'ami hatta yarahu an-nas, kwa nini hii ngano yenye majimaji hukuiweka juu ili watu wakaiona? Yani mtu yuinunua ile ngano akijua ya kwamba hii ngano imepigwa na mvua. Kwa nini wamtaka mtu anunue ngano akienda nyumbani ndio aone kwamba ngano ilikuwa imepigwa na mvua, na ilhali wewe tayari umechukua pesa? Man ghashana falaysa minna. Hii ndugu zangu ndio ghishi, na sisi tunataka tuizungumze ghishi kwa mafuhumi haya, mafuhumi ya kuwa ukichukue kibaya ukichanganya na kizuri bila ya kukibainisha, wakati Uislamu wataka kile kibaya ukibainisha. Umekwenda sokoni, mwenye kukuuzia tomata, kareti ya tomata ikiwa za kule chini zimechoka, akwambie wazi, akwambie bana, hizi za juu ni nzuri, lakini za huko chini kidogo zimepatwa na hitilafu. Ama mtu akuuzie kreti ya tomata uibebe uje nayo nyumbani, ukizitoa ndiyo ukute ni nusu kwa nusu, nusu ya juu ni nzuri, nusu ya chini ni mbovu, hazirejesheki. Tayari ni gharama kuzichukua sokoni mpaka uzilete Bamburi. Hii ndugu zangu Kiislamu yahesabiwa ghishi, na ghishi ziko sampuli nyingi. Tukizungumza ghishi kwa mifano niliyopiga, labda mtu huelewa ghishi ya biashara. Naam, katika biashara ghishi, na watu wengi wafanya biashara wataingia motoni kwa sababu ya ghishi. Lakini ndugu zangu, ghishi iko sampuli nyingi, bali tutakuja kuzungumza mpaka katika kuoa, wakati mwingine ndani hupatikaniwa ghishi. Lakini tuanze na hii ghishi katika biashara. Hii ghishi katika biashara ambayo kwamba tumeitaja mifano yake miwili mitatu, fil buyu'i wal muamalat. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Uqba ibn Amir, Mtume alisema almuslimu akhul muslimi wala yahillu limuslimin ba'a min akhihi bay'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. Mtume asema Muislamu ndugu na Muislamu, si halali. Kinyume cha si halali maana yake ni haramu. Mtume asema si halali kwa Muislamu amuuzie mwenzake, amuuzie Muislamu mwenzake kitu ambacho ndani yake kina aibu, ila aibu ile lazima aibainishe. Na kuuzia hisa yangu, tatizo lake ina tabia ya kutupa madakika. Kwa hivyo wainunua ukilijua tatizo la mwenye saa, ameniambia ina tabia ya kutupa madakika. Na kuuzia kitu fulani, lakini ujue kina matatizo fulani, kwamba wewe wajua hichi kitu kina matatizo. Na kuuzia simu yangu, lakini betri yake haikai na moto. Yaani tafsiri ni kwamba kama wanunua una mipango ya kwenda kubadilisha betri, ni jukumu lako, lakini mimi sikuuzii. Sasa umekwenda umeichaji simu, umeketi nayo jisaji moja unusu, waiona tayari simu yenda chini. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yahillu limuslimin, Mtume asema la yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu, baa min akhihi bai'an, amemuuzia mwenzake bei, fihi haibun, bei ile ina aibu, illa bayyanahu lahu, illa yule mwenye kuuza ambainishie mwenye kununua, ili mwenye kununua anunue akijua ya kwamba hichi kitu kiko namna gani. Hii ndugu zangu ndio hadithi ya kwanza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh Muhammad, msikize. Illa hii ndiyo bei ya kwanza au ndio hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayobainisha masala kama haya. Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema albayiani bil khiyari, watu wanaofanyiana biashara, watu wanaouziana, Mtume asema bil khiyari, wana khiyari. Nini maana khiyari? Khiyari katika bei, ndugu zangu, ziko mbili. Kuna khiyarul majlis na kuna khiyari ya siku tatu. Khiyari maana yake ni kuharibu biashara. Khiyarul majlis, hapa tulipoketi twazungumza biashara, twazungumza nikuuzie, nitanunua, tukazungumza tukaelewana, nikatoa pesa nikakupa. Maadamu sijaondoka, tuko hapa hapa, mimi mwenye kununua nina uwezo wa kukwambia nimebadilisha maoni, nipe pesa yangu, chukua bidhaa yako. Hii inaitwa khiyarul majlis na iko tuuziana. Umekwenda mahali wanunua kitu kwa mtu na mkaelewana, ukatoa pesa shilingi 2000 ukampa, ndio bei mliokubaliana, na yule bwana akakifunga kile kitu akakupa. Kabla hujaondoka ukapitiwa na mawazo kwamba hizi 2000 mimi nimenunua, lakini nina mtoto amefukuzwa shule, nimenunua mimi lakini nyumbani nimeondoka hakuna ration ya chakula, nimenunua mimi lakini ukabadilisha mawazo ukamwambia bana, nimepitiwa na mawazo kwamba hii bei tuiharibu, shika bidhaa yako nipe 2000 zangu. Hii inaitwa khiyarul majlis. Kiislamu hana ruhusa ya kukataa, kisheria hana ruhusa ya kukataa. Siku hizi watu hukataa, siku hizi pesa ikishakuingia mkononi hairudi tena. Lakini leo utarudi katika sheria ya Kiislamu, hiyo pesa una khiari ya kurejeshewa, urejeshe bidhaa ya mtu. Kisha kuna khiyarul majlis. Khiyarul majlis ni siku tatu. Mimi nimenunua hichi kitu, lakini nenda kukiangalia kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Nikikiona kwamba hakifai nitakurejeshea. Khiyarul majlis mwakubaliana. Khiyarul majlis mwakubaliana. Ama khiyarul majlis iko khiyari ya siku tatu, mkikubaliana imepita. Khiyari ya siku tatu ni kama mule mnaoiona siku hizi madukani, ukinunua kitu kaambiwa kina warranty ya mwaka mmoja, warranty ya miaka miwili. Ile warranty Kiislamu ni khiyari, lakini warranty ile tunayoiona sisi ni kwamba kile kitu kikiharibika kuna warranty, lakini Kiislamu nimekiangalia kile kitu sikipenda, naweza kukirejesha kabla ya kumalizika siku tatu. Kwa hivyo Mtume Muhammad yasema albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, watu wakiuziana wana khiyari, muda hawajaepukana. Mtume azungumzia khiyarul majlis. Sasa angalia Biashara namna Mtume anavyotaka iwe. Mtume asema fa in sadaqa, wakisema ukweli, mimi ninayeuza nikawa mkweli na wewe unayenunua ukawa mkweli. Mtume asema wabayana, wakabainisha, mimi ninayeuza nikakubainishia kitu ninachokuuzia kina ubaya moja mbili tatu, lakini kina uzuri moja. Mtume asema burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu huwatilia baraka katika ile bei yao. Wa in kadhaba, wakizungumza urongo, mwenye kuuza na mwenye kununua. Mtume asema wakatama, na wakaficha, yule mwenye kuuza akaficha zile aibu za kile kitu. Mtume asema muhiqa barakatuhuma, Mwenyezi Mungu ile baraka ya kile kitu kukificha. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kitu muhimu katika biashara. Wewe ukiamua kuwa mfanyibiashara, kwanza jifundishe kuwa mkweli katika biashara. Jifundishe kuwa mkweli, kwa sababu wakati mwingine utaiona laki hii imeingia, hii hapa laki ndio hii, lakini swali si laki iko mkononi, laki hii yaingia kwa njia gani? Ikiwa yaingia kwa njia ambayo ndani yake kuna ghishi, ni haramu. Kwa hivyo isipelekee ndugu zangu zile tamaa ukaiona ukasema hapana, nitaitolea sadaka, nitatoa baadaye shilingi 10 itakuwa nimeitolea sadaka, nimeitohirisha. Hakuna pesa inayoingia kwa wizi eti ikatwahirika kwa kuitolea nini sadaka. Ikiingia kwa haramu ni haramu tu, hata ukaitolea sadaka. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi mlioamini musile mali zenu, manake musiliane mali, mimi nikala mali yako, wewe ukala mali yangu kwa njia ya batil. Na miongoni mwa kula mali ya mtu kwa njia ya batil ni kufanya ghishi katika biashara. Miongoni ndugu zangu mwa sampuli za ghishi katika biashara ni viapo. Viapo, mtu ukifika ukimwambia atakuwa pia viapo karibu 100 ya kwamba kitu hichi mimi nimekichukua kwa bei fulani, sina chochote ninachopata. Kumbe amekichukua kiapo chake ni silaha ili biashara yake itoke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatun, watu watatu, la yanzuru Allahu ilaihim yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kukuangalia kunakozungumzwa katika hadithi ni kukuangalia kwa jicho la rehma. Watu watatu hawa tutakaowataja siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa jicho la rehma. Mtu wa kwanza, Mtume asema, rajulun kana lahu fadlu ma'in bitariqi famana'ahu min ibn sabil. Mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu hatamwangalia ni mtu ambaye ana maji yaliyomzidi njiani. Umejenga nyumba njiani, pale ulipojenga kuna maji yaliyokuzidi, maji umeyatumia haja zako yamebakia. Famanaahu min ibn sabil, akapita mtu maskini msafiri, kiu imembana, akakwambia naomba glasi ya maji ya kunywa, ukamnyima maji yale. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatakuangalia kwa jicho la rehma. Maji yakikuzidi msaidie mtu. Siku ya Kiyama kuna mtu atasimamishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamwambia, abdi, wewe mja wangu, istasqaituka falam tasqini. Mwenyezi Mungu azungumza naye siku ya Kiyama, atakwambia istasqaituka falam tasqini, siku moja nilishikwa na kiu nikakuomba maji ya kunywa ukaninyima. Wewe mja umwambie Mwenyezi Mungu, wa kaifa amnauka wa kaifa asqika wa anta rabbul alamin. Umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sasa mimi nitakupaje maji ya kunywa na wewe ndiye Allahu Rabbul Alamin? Nilijuaje kwamba una kiu? Nilijuaje kwamba wataka maji ya kunywa nikupe? Mwenyezi Mungu akukumbushe, akwambie, wakumbuka siku fulani mtu wangu fulani alipita mtu fulani akawa ameshikwa na kiu, kimembana kiu, na maji ulikuwa nao ya kuzidi, Akakuomba maji ya kunywa glasi moja tu ukamnyima. Kisha Mwenyezi Mungu akuulize, awa ma alimta annaka law sakaitahu lawajadta dhalika indi, kwani hujui lau siku ile yule bwana ungelimpa maji ya kunywa, yale maji ya kunywa, ile glasi moja leo ungelikuta hapa kwangu na kulipa thawabu kwa sababu ya glasi moja ya maji ya kunywa. Tuwaoneni wivu ndugu zangu, tuwaoneni wivu wale ambao ikifika Ramadhani kazi yao kubwa ni kununua kutuletea maji msikitini. Tuwaoneni wivu, msione kwamba watu watupa. Tuwaoneni wivu wale ambao wakija swala za Ijumaa, mtu yuwaja na amenunua katoni mbili tatu za maji, watu wako msikitini wasikiza khutba na mtu ana maji ya kunywa. Tuwaoneni wivu. Yale maji yale, wewe utaona kwamba katoni tatu shilingi ngapi? Hata labda zikizidi shilingi 700 utaona, lakini kwa Mwenyezi Mungu ukifika siku ya Kiyama utakwenda kuyaona yale maji yote uliowanusha watu ni thawabu za kungojea. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu wa kwanza ambaye siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomwangalia kwa jicho la rehma ni mtu ambaye amemnyima mtu maji ya kunywa wakati ana maji yaliyomzidi. Mtu wa pili, Mtume Muhammad akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa rajulun bayaa imaman la yubayi'uhu illa lidunya, mtu ambaye amemvoti kiongozi, amempa bai'a kiongozi, lakini amempa bai'a kwa ajili ya dunia. Tutajuaje mtu amemvoti kiongozi kwa ajili ya dunia? Akipewa hewallah, asipopewa hakuna kiongozi mbaya kama huyu. Ndivyo tunavyoishi. Akinyoshewa, ukimtilia mkono hewallah, chukua. Hakuna kiongozi mzuri ambaye atakuimba kila mahali zaidi yako, na ikitokea humnyoshei mkono, hakuna kiongozi dhalim, hakuna kiongozi ambaye hana maendeleo isipokuwa ni wewe. Hata kama umefanya umefanya umefanya, lakini ni mtu ambaye yuwavoti kwa ajili ya maslahi yake yeye binafsi, sio maslahi ya jamii. Huyo naye Mwenyezi Mungu hatomwangalia siku ya Kiyama. Kisha Mtume akasema mtu wa tatu, wa rajulun qama ba'da al-asri faqala wallahi alladhi la ilaha illa huwa laqad a'taitu biha kadha wa kadha fasaddaqahu rajulun. Mtume asema mtu wa tatu ni mfanyabiashara ambaye katika biashara yake, na katika hadithi Mtume amezungumza baada al-asr, lakini wanazuoni wasema si lazima alasiri. Mtume alifanya kaidi kwa matukio yaliyokuweko wakati ule. Mtume asema ni mtu ambaye biashara yake kutoka ni mpaka viapo. Wallahi billahi, mimi nakuuzia hii kofia, unajua faida yangu hapa ni shilingi 25 tu, faida yangu ni shilingi 50 tu. Sasa kama nitakupunguzia itakuwa mimi napata. Kumbe kiapo anachoapa ni urongo. Mtume asema fasaddaqahu rajulun, yule mwenye kununua akaamini, akaona mpaka amemwapa Mwenyezi Mungu huyu, akatoa akakupa, kumbe waapa Mwenyezi Mungu kwa njia ya urongo. Na hadithi mbalimbali. Na ndiyo maana ndugu zangu, Uislamu katika kukataza udanganyifu katika biashara, Uislamu umekataza ile inayoitwa Kiswahili ile mtu wa mjini kumuuzia mtu wa mashambani. Mtu ametoka mashambani na ndani huko, tujalie kwa hapa, mtu ametoka Giriamani Kilifi ndani huko, ana shamba lake la korosho, ana shamba lake la tomata, ana shamba lake la mahindi, miembe, mwenyewe amevuna, ametia kwenye gari, aja kukuuzia, aja kuuza huko mjini, aja sokoni. Kisha wewe ukamfuata kabla ya kuingia sokoni, ukamwambia tomata zimejaa sokoni tele, soko limeharibika. Ukienda ukiuza wewe hata hutorejesha pesa ya gari, yani angalau nipe mimi nikakuuzia. Kumbe tomata wakati huo ndiyo hot cake sokoni, zatafutwa. Yule bwana akakuamini, akaona huyo toka mjini, huyo soko alijua zaidi, Akachukua gari nzima akakupa, ukaja huku ukapata faida ambayo mwenye shamba hakuipata. Ni dhulma, ni ghish. Na ndiyo Mtume Muhammad katika hadithi yasema, la talaqaul jalaba, nyinyi watu wa mjini msiwafuate watu wa shambani huko huko mkawachukulia mali zao kwa kisingizio kwamba nyinyi mwalijua soko zaidi. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, wala yabi' hadirun libadin, mtu wa mjini asimuuzie mtu wa mashambani. Wacha mtu wa mashambani atoke na maembe yake mwenyewe, aje sokoni mwenyewe auze. Sasa atafaidika, ataondoka na hasara, atauza bei ya kutubu. Mwache mwenyewe, wewe usiingilie. Na yote haya ndugu zangu ni alghish. Mtume sallam ameyataja. Miongoni mwa alghish ambayo Mtume ameitaja ni kumnunua mnyama ambaye amejaa maziwa. Kiswahili tuita nyato, nyato zake zimejaa. Umekwenda sokoni wataka mbuzi, ukaona mbuzi nyato zake zimejaa maziwa. Yule mwenye kuuza akwambia basi ndivyo alivyo huyo. Kila wakati hata akinyonyesha yuonyesha, lakini nyato zake bado zimejaa. Ukaona huyu ndiye mbuzi ananifaa. Ulipofika nyumbani ukimshika mbuzi ukimkamua, nyato sisi si vile ulivyoambiwa, bali ghishi hii Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, una uwezo wa kuirejesha, una uwezo wa kumchukua yule mbuzi ukamwambia mwenyewe, nimekuletea mbuzi wako, nipe pesa zangu. Lakini maadamu ulimkamua maziwa, Mtume asema wasa'an min tamrin, katika riwaya nyingine wasa'an min qamhi, utarejesha ukimpelekea mbuzi wake akuregeshee pesa, na maziwa ulikamua utampa pishi ya ngano au pishi ya tende kwa wakati wa Mtume. Kwa wakati wa leo hata pishi ya mchele pia waweza ukampa ili urejeshewe ile pishi imesimamia yale maziwa uliyoyakamua. Kwa ufupi, ndugu zangu watukufu wa Islam, ghishi katika Uislamu imekatazwa. Na ghishi ya kwanza ambayo tumeizungumza kwa urefu ni hii ghishi ya biashara. Lakini miongoni mwa ghishi ambazo Uislamu umekataza, ndugu zangu, ni ghishi katika nasaha. Ghishi katika nasaha iko vipi? Anapokuja mtu wa kuuzia kitu ambacho ukimwangalia yuwatupa, wewe wajua thamani ya kile kitu. Uislamu wakwambia usipomnasihi umemfanyia ghishi. Nitawapigia mfano ndugu zangu. Mmoja katika wanazuoni wa zamani alipatwa na matatizo, akaamua auze farasi wake. Akamuita mtumwa wake, akamwambia nenda na huyu farasi sokoni, tafuta mtu amnunue kwa dirham 300. Yule bwana akaingia sokoni, yule mfanyikazi akatafuta, akapata mtu. Yule bwana akamwambia huyu farasi ngapi? Akamwambia ni 300. Akamwambia wewe ndiye mwenyewe? Akamwambia la, nimetumwa. Akamwambia nipeleke kwa mwenyewe. Akaja mpaka mwenyewe. Angalia wakati dini zilipokuwa katika nafsi. Ule bwana, ule mnunuzi amwambia mwenye kuuza, farasi ni wako? Naam. Huyu bwana ananiambia muuza 300. Ni kweli? Akamwambia naam, kweli ni 300. Yule bwana kwa sababu ana dini akamwambia farasi wako bei yake ni zaidi ya 300. Sisi kuna mtu atakayelisema hilo? Sisi ndio ushapata, si ndio? Na ukija mtu akwambia ametaka mwenyewe, ameleta mwenyewe. Lakini angalia dini ilipokuwa katika nyoyo imejaa, yule mnunuzi amwambia farasi wako huyu bei yake ni zaidi ya 300. Yule mwenye kununua akamwambia basi nimeongeza 100, nipe dirham 400. Akamwambia bado farasi wako ni zaidi ya 400. Wakafika mpaka 800. Yule bwana akamwambia naam, farasi wako sasa iwalingana kuuzwa na shilingi ngapi? Dirham 800. Akatia mkono akampa dirham 800, akamchukua farasi.
Kutomwambia Kiislamu, lau huyu bwana asingelimwambia yule mwenye kuuza kwamba farasi wako wamtupa, farasi wako wamuuza kwa hasara, usawa farasi wako umpandishe bei, lau asingelimwambia, Kiislamu ni ghishi, ni uhadazi, amemdanganya na atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio wanaofanyika ndugu zangu. Umuone mtu maskini ni mgonjwa, maradhi yamembana, mapresha, masukari, mahivi na vile. Mtu ana kipande cha ardhi kikubwa, ngapi? 50 kwa 100 hichi. Shilingi ngapi nakuuzia? Ah, wallahi mimi nina matatizo bana. Basi nipe 150,000. Sawa, 150,000 ni pesa. Lakini wewe unajua thamani ya ardhi, wewe unajua thamani ya 50 kwa 100, jiulize 50 kwa 100 huuzwa 150,000? Ukikiangalia kiwanja chenyewe si kiwanja ndani, ni kiwanja kiko Bamburi, ala sabili mithal. Hivi ardhi ya Bamburi 50 kwa 100 ni ya 150,000. Ili usiwe mdanganyifu, mwambie la, hii ardhi yako thamani yake si hii, thamani yake ni ifike mpaka kiasi fulani, na mimi naitaka lakini pesa sina cash, basi nitakupa nusu ala sabili mithal, angalau uanze matibabu, unipe miezi miwili mitatu nitakukamilishia. Lakini kwamba nimepata, amenipa makaratasi yote bana, amenitilia saini kwamba ardhi ni yangu, ardhi nimeipata kwa kuokota. Ni ghishi, wewe uone umepata. Lakini ndugu zangu, umpata miaka mingapi? Kuna watu usawa kujiuliza, ukipata umpata miaka mingapi? Umpata miaka 80? Umpata miaka mingapi? Umpata miaka 90? Wakati maisha yaliyoko mbele ni zaidi ya miaka 80, zaidi ya miaka 90. Nilimsikia shekhe mmoja juzi wazungumza, kwa anaangalia mitandao, nikamsikia akazungumza kitu nikakifurahia. Alikuwa yazungumza hii miaka hii, asema nyinyi hamujui hii miaka iko namna gani. Akapiga mfano akasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia wakati wake mpaka leo, sisi leo tuko 1448 ndio mwaka tulioko. Ina maana waliozikwa wakati wa Mtume au Mtume Muhammad kuanzia azikwe, kwa hisabu yetu sisi ashamaliza miaka 1448. Kwa Mwenyezi Mungu hisabu yake ashamaliza siku moja, labda pengine na robo siku, kwa sababu siku moja kwa Mwenyezi Mungu ndio miaka 1000 kwetu. Hii hisabu ya hapa kwetu, kila tukihesabu karni moja, Mwenyezi Mungu ahesabu ni siku ngapi hiyo? Siku moja. Sasa wewe wafikiria kule motoni, Mwenyezi Mungu atuepusha, atutie peponi sote. Waona kule peponi Mwenyezi Mungu akisema, wewe mja wangu, wewe ninakuweka motoni nusu siku. Nusu kwa hesabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nusu siku kwa hesabu yetu miaka mingapi? Miaka 500. Pata hiyo ardhi, fanya ghishi, uipate kwa shilingi 50,000. Wakati wewe wajua huyu mwenye kuuza yuwatupa, utafaidika miaka mingapi? Jenga uishi, utaishi miaka mingapi? Ndugu zangu, haya majumba yote mnayoyaona haya, lau walioyajenga wasingelikufa, usingeliishi wewe. Likae kwenye akili zetu, haya majumba mnayoyaona haya, wale walioyajenga lau wangeliishi milele, mimi na wewe hata ardhi ya kujenga tusingelipata, kwa sababu kuna watu washanunua, washajenga. Wewe umekuja waishi mahali ambapo asili zamani kulikuwa na mtu ameamirisha pale mahali. Kwa hivyo ndugu zangu, alghishu fi nasiha katika Uislamu ni jambo ambalo ni muhimu sana mtu alitekeleze. Lakini ndugu zangu, vile vile katika alghishi kuna alghishu fi zawaji, udanganyifu katika mambo ya kuoa. Udanganyifu katika mambo ya kuoa ni namna gani? Mzazi awe ni wa kiume awe ni wa kike, zamani inapokuja kheri, ikiwa ni wa kike kheri imekuja, kuna kijana ataka kuoa kwake. Ikiwa ni wa kiume kheri imekuja, mtoto wako kwamba nataka kuoa, nimelega mahali fulani. Uislamu, kama kuna tatizo kwa binti yako Au kama kuna tatizo kwa mtoto wako wa kiume, mweke wazi. Yani watu waozana, ikiwa mtu yuwajua kuna tatizo fulani, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi, lakini mwambie mtu, kijana wako amtaka binti yangu, lakini binti yangu mathalan, Mwenyezi Mungu atuafu, mwambie lakini binti yangu ana maradhi ya kifafa, ala sabili mithal, binti yangu ana maradhi, lakini mwelezee ukweli, lakini ni kifafa ambacho hakimjilii mara kwa mara. Mathalan mwambie huja kwenda baada ya miezi 6 huja mara moja. Kwa hivyo yule kijana ameoa, siku akimuona binti ya watu anaanguka yuwapapatika, yatakuwa ni mageni kwake, kwa sababu ashajua kuanzia mwanzo siku yuwaoa. Lakini waonaje mtu yuko na mke nyumbani, wamefunga wenyewe, ghafla muone binti ya watu wapapatika pale? Na ndiyo ndugu yangu, lile babaiko atakalolipata mtoto wa kiume kwa sababu gani? Basi wa bila aksi na kinyume, ikiwa matatizo ni ya mtoto wa kiume, familia mke iambiwe mtoto wetu yomtaka binti yenu, lakini mtoto wetu ana 1, 2, 3. Ndugu zangu, kuyaficha haya ni ghishi, ni udanganyifu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika hadithi sahihi ambayo iko katika Bulughul Maram, Sayyidina Umar yasema, na imepokewa na Sa'id ibn al-Musayyib, Sayyidina Umar yasema, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan fawajadaha barsa fadakhala biha fawajadaha barsaa au majnunatan au majdhumatan falaha as-sadaqu bimasisihi iyaha wa huwa ala man gharrahu minha. Mwanamume yoyote akadanganywa. Amedanganywa vipi? Amekuja kijana Bamburi hapa mgeni, ataka kuoa, akaja akaniambia, ustadhi bana, mimi nataka kuoa hapa msikitini hapa hapa, kama kuna mwanamke mtulivu. Tukampata binti mtulivu, sisi tunaona kama binti atafaa, lakini binti yule ana matatizo. Kwa mfano, binti yule ni mgonjwa. Magonjwa ya zamani makubwa ilikuwa ni balanga, ukoma, wazimu. Na ndio tuja katika hadithi, umekwenda ukoa mahali binti ya mtu ana balanga. Balanga ni maradhi ya ngozi, mtibu sana hiyo kuambukiza. Au ana ukoma, yale maradhi ambayo siku hizi nafikiri watu wayaita ukambi kama sikosei. Watoto hudungwa masindano wakiwa ni wadogo kuwakinga na hayo maradhi. Au majnuna, au umekwenda umeoa mahali binti ana wazimu. Mimi wakati nakuelekeza nenda kwa ule ratibu wangu fulani, binti yake kaza, mimi najua kwamba yule binti ana matatizo. Wewe ukaona ustadhi ameniambia, ukaenda ukalipa tumbi za mapesa ukaozwa. Ulipoingia nyumbani ukamkuta binti ana matatizo haya na ushalala naye. Na mwajua nyinyi katika Uislamu binti ukilala naye ndio mahari ishakwenda. Na ukiangalia mimi nimekudanganya, nimekufanyia ghishi. Uislamu haukuacha bure. Sayyiduna Umar yasema radhiallahu anhu, yale mahari binti atachukua kwa sababu ameingiliwa, lakini hayo mahari lazima unidai mimi nikulipe. Wa huwa hayo mahari ala man gharrahu minha, yatafaa kulipwa na yule aliyekudanganya akakwambia yule binti mashallah, mimi katika wasalihina, kumbe binti ni matatizo. Ndugu zangu, tuweni wawazi katika mambo. Taban, kila mwenye binti furaha yake ni binti yake baada ya muda olewe. Hakuna baba ambaye yuko radhi binti yake akae naye mpaka miaka 40 bado yuko nyumbani kwako. Kila mzazi furaha yake binti yangu akifika umri fulani na yeye akaendeleze maisha kwa mwenzake. Lakini huyo mwenzake wakati amekuja na yule binti ana tatizo, Uislamu yule binti ni wale watu wa mke ni waelezwe uwazi, kijana wetu ana 1, 2, 3. Au waambiwe binti yetu mwamtaka, lakini ana 1, 2, 3. Watu waingie wakijua ya kwamba hapa tunapoingia kuna 1, kuna 2, kuna 3. Na ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, kusengenya ni haramu, kusengenya ni haramu, kuzungumza mabaya ya mtu ni haramu, lakini kuyazungumza katika masala ya ndoa Kama mlango wa nasaha ni halali. Anapokuja mtu ataka kuoa mahali, na pale mahali wewe wapajua kuwa pana matatizo, kumwambia yule mtu wale ile familia, yule binti yao mathalan moja hakutulia, yule binti yao ana moja ana mbili, yule binti yao hajui, kwenye memori yake hakuna no, yeye ni yesi tu, kimshika mkono nenda naye popote, yuko radhi. Mtu wa mnasihi si madhambi, wala mtu asende akasema ameketi akawasengenya. Hii si kusengenya, na nimeitoa hadithi ya Mtume mara kwa mara ya yule Fatima bintu Qais. Fatima bintu Qais alimwambia Mtume, mimi nimeachwa na mume wangu, nimemaliza eda na nimekuja kuposwa na watu wawili, Muawiya na Abu Jahm, nimkubali nani? Na wote walikuwa wana matatizo. Mtume hakuficha. Mtume akamwambia Fatima binti Qais, ukikubali kuolewa na Muawiya, Muawiya ni maskini, riziki huna, taketi na njaa. Na ukiamua kuolewa na Abu Jahm, Abu Jahm hana neno, visenti tu utakula utashiba, lakini na yeye ana mkono, kosa dogo kofi, kosa dogo ngumi. Kisha Mtume akamwambia, lakini mimi mtume wako nataka uolewe na nani? Nataka uolewe na Usama ibn Zaid. Wote wawili waache. Yule mwanamke akaketi akafikiria, Usama ni kijana mweusi, maji ya kunde, na yule binti Mwarabu mweupe. Yule binti akaingia kama na kitu, yani sasa mimi nimwache huyu huyu niolewe na Usama. Akaondoka. Akaenda akafikiria tena kwa Mtume mara pili, lakini nimepaswa na watu wawili, huyu na huyu. Mtume akamwambia tena, nimekwambia huyu mmoja hana kitu, huyu mmoja ana tabia ya mkono. Mimi mtume wako nataka uolewe nani? Na Usama. Yule binti akaridhika, akamwambia Mtume, niko tayari kuolewa na Usama. Fatima bintu Qais mwenyewe kuizungumza hii hadithi asema, nimeolewa na Usama, kheri nilizozipata kwa Usama nilisahau kama kuna Muawiya na kuna Abu Jahm. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ghishi si biashara tu. Mtu anapoketa akakwambia Mtume asema man ghashana falaysa minna, si biashara tu. Man ghashana falaysa minna yaingia katika mambo ya kunasihi. Man ghashana falaysa minna yaingia katika biashara, yaingia kila mahali. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kitu muhimu ni Muislamu ajiepushe na ghishi, kitu kiweke wazi. Namalizia kwa kitu ambacho kimenitokea mpaka nikashangaa, kana najiuliza. Nimeitwa ndoa maeneo ya Mwembelegeza kwenda kuozesha, ilikuwa baada ya asri, harusi kubwa na vyandarua na kumepikwa, ndoa saa 10. Bwana harusi amekuja yuwasinzia. Wallahi nimesoma khutbatul haja nikamshika mkono, sasa namwambia nimekuozesha fulana fulani kwa mahari mlio. Yule kijana yuwasinzia. Kuna mwenzake hapa kando akamgusagusa, akamwambia shekhe akuuliza. Yule kijana akafungua macho akaniangalia, nikamwambia sema naam. Ndipo akanambia yani amekuja yuwaoa na ashatumia uraibu, akili tele. Sasa nasawirisha mimi nilipotoka pale, nasawirisha hii ndoa ikoje huko, ikiwa mbele za watu mtu namshika mkono na mtu akili haiko mpaka mwenzake amgusa, na anayemgusa na yeye pia yutende, amwambia shekhe ya kuuliza. Sasa najiuliza huko nyumbani kukoje ikiwa mbele za watu kuko hivi? Lakini yote ndugu zangu, haya mambo hubainishwa. Binti yetu amempenda, lakini mjue kwetu kuna moja mbili tatu, ili mtu aingie akijua ni kitu gani ambacho enda kupambana nacho. Mtu yuenda kuoa, yani mtu yuenda kuposa, ile sio kwenda kuposa ile, amekwenda na magari maprado manini, baskili hana. Watu wa mke wakiona wasema mashaallah, posa kumekuja Prado ngapi? 5. Kumekuja gari ngapi? Kumbe anayeoa kibarua hana. Watu baada ya kuoana kule, watu wajua binti yetu enda katika enda sehemu ambayo kuna nini? Kuna magari.
Siku akifika amuona mume kibaskili pia cha miguu miwili hakuna. Ndugu zangu, ni ghishi. Mwambie mtoto wa watu, mimi nakuoa ujue sina kazi, kwa hivyo tutabambanya mimi na wewe, ujue mimi nakuoa lakini nafanya kazi, mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 6,000, kwa mwezi shilingi 10,000, 10,000, 3,000 tukilipa nyumba kutabakia ngapi? Saba. Hizi saba ujue namna kuzibambanya, tutoboe nazo mwezi mzima. Mwekee mtu wazi, usimuonyeshe mtu kwamba wewe uko klasi ya juu. Akiingia katika nyumba ayakute maisha ni tofauti, itahesabiwa hii ni ghishi. Mtanisamehe kwamba nimewaweka muda mrefu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.